Kutoka jijini Moscow huko nchini Urusi, kuna taarifa inayohusiana na kukamatwa kwa baadhi ya watu wanaoandamana kuweza kupinga vita inayoendelea huko nchini Ukraini baada ya nchi ya Urusi kuweza kuivamia na kuendeleza mashambulizi makubwa dhidi ya nchi hiyo. Taarifa kamili inasema waandamanaji huko nchini Urusi wanaopinga vita wapigwa vibaya na kukamatwa. Habari zaidi zinasema kwamba huko nchini Urusi baadhi ya raia wameingia mitaani kupinga hatua ya nchi yao kuishambulia nchi ya Ukraini, wakitoa maneno wakisema kwamba hapana vita, hapana vita. Polisi wameripotiwa kuwapiga na kuwakamata waandamanaji hao katika miji mbalimbali huko nchini Urusi. Taarifa kutoka Wizara ya Mambo ya Ndani ya nchi ya Urusi imesema takribani ya watu zaidi ya 3,500 wamekamatwa katika miji zaidi ya 56 huko nchini Urusi kwa kufanya maandamano hayo yasiyo halali kwa mujibu wa nchi ya Urusi. Kwa takribani sasa zaidi ya siku 11 kumekuwa kuna vita na mapigano makali huko nchini Ukraine baada ya jeshi ya simu kutoka nchini Urusi kuivamia nchi hiyo na kuleta vita na mashambulizi makubwa. Waandamanaji hao wamekuwa wakiripotiwa kufanya maandamano katika nyakati tofauti tofauti, hali iliyopelekea uongozi wa nchi hiyo ya Urusi kuweza kuleta sheria kali na ngumu dhidi ya watu hao. Ili kuendelea kupata taarifa zetu mbalimbali kutoka Tanzania, Afrika ya Mashariki na duniani kote, endelea kufuatilia chaneli yetu pendwa ya NiaMedia. Kumbuka kusubscribe, kulike, kushare na kukomenti. Lakini pia tunakuomba uendelee kufuatilia kurasa zetu mbalimbali katika mitandao mbalimbali ya kijamii kama vile Facebook, Instagram na TikTok kwa jina la NiaMedia TZ ili kuendelea kupata taarifa zetu mbalimbali. Ni mimi yule yule mwanahabari wako, naitwa Festo John Mchodo.